Karibu mwana Azam FC kwenye wasaa wetu murwa wa kujinafasi na timu yetu pendwa ya Azam FC. Leo tunayo mengi ya kukuletea, kuanzia mabalaa ya timu zetu za vijana, taarifa njema za kuongeza mikataba kwa wachezaji wetu bora na kukua kwa jina letu katika jamii. Karibu sana. Tunaanza kipindi chetu kwa habari njema kwa mashabiki wetu. Wachezaji wetu nyota waliotamba msimu uliopita wameongeza mikataba kuendelea kuitumikia klabu yetu na kutupa raha kwa miaka mingi ijayo.
Cleophas Akaminko kwa Israel Sospeter Bajana. Ha! Israel Sospeter Bajana.
Wa kwanza alikuwa Sospeter Bajana, nyota wetu aliyekulia Chamazi hadi sasa kuwa nahodha. Bajana amesaini mkataba wa miaka 3 utakaomfanya aendelee kuvaa jezi yetu hadi 2026.
Furaha kubwa, ni timu ya moyoni mwangu, naipenda sana na niko tayari kuipigania kwa jasho na damu kuhakikisha tunaleta mataji nyumbani tena.
Baada ya Bajana akaja fundi James Akaminko, naye akasinya mkataba utakaomfanya aendelee kuhudumu Chamazi hadi 2026.
I'm very happy to extend my contract with Azam FC, the family, another opportunity to prove myself, fight for the club. Now, since I came to Tanzania, I've learned a lot of things here. So I think 1 year here is not enough. There's still more room for improvement. Now is the time for me to fight and to show what I have if the opportunity is being given. Again, when I put on the Azam jersey, now this is the time for me to work more harder than before.
Nathaniel Chilambo, dogo mwenye uwezo mkubwa, naye amesaini mkataba wa mwaka mmoja utakaomweka Chamazi hadi 2024.
Najisikia faraja sana kuongeza mkataba kwa ajili ya kuzidi kuitumikia Azam FC. Nitapambana, nitaonyesha, naamini itakuwa msimu bora kwangu.
Hakuna usajili bora kwenye mpira kama kubakisha nyota wako bora, na hiki ndicho Azam FC inakifanya.
Tumia viewfinder tu.
Timu zetu za vijana zinaendelea kufanya mabalaa kwenye mashindano yao kwa kutoa vipigo kila uchao. Timu ya chini ya miaka 17 hadi sasa inaongoza ligi ikiwa imecheza mechi 8 na kushinda mechi zote huku ikiruhusu bao moja pekee. Ligi ya chini ya miaka 17 inachezwa kwa mzunguko mmoja ikihusisha timu 14. Kwa ushindi wa mechi hizo 8, maana yake vijana wetu wamebaki na mechi 5 ili wamalize msimu. Endapo watashinda zote, watakuwa wamevunja rekodi ya kaka zao wa msimu uliopita ambao walitoa sare moja tu na kushinda mechi zote.
Haya, hawapo tena. Jabir Cyprian Kachwele.
Wakati vijana wa chini ya miaka 17 wakitoa adhabu kwenye ligi yao, kaka zao wa chini ya miaka 20 nao wanafanya mabalaa kwenye ligi yao.
anauweka ndani ya zile nyavu za Kagera Sugar. Alichaguliwa mlinda mlango Bruno Natali Bruno, ikapelekwa pembeni kabisa kule. FC kocha huyo.
Walifungua msimu kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu Julai 22 kwa bao la mfungaji bora wa ligi ya chini ya miaka 17 msimu uliopita Cyprian Kachwele.
Na ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo alitengenezewa Cyprian Kachwele. Nilizungumza hapo awali kwamba mpira wa mabao, mpira wa matokeo unahitaji kuweka shinikizo, lazima utengeneze press, wa press wapinzani ili waweze kutenda makosa, makosa ambayo wanayafanya hapa safu ya ulinzi.
Julai 24 wakashuka tena dimbani kwa kabili Kagera Sugar na kupata ushindi wa bao 1-0 kwa mara nyingine na kufuzu nusu fainali. Bao la dakika ya 49 la Cyprian Kachwele lilitosha kuwavusha Azam FC.
Wale walinzi wa katikati wote walikuwa hawapo wakati pasi inawekwa kwa Cyprian Kachwele, akajipakulia minyama, akatafuta engo ambayo mlinda mlango Bruno ameshindwa kuifikia.
Mashabiki wa Azam FC mjini Zanzibar wamefungua tawi la kwanza visiwani humo katika eneo la Mtoni Kidatu. Katika sherehe hiyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, akiambatana na wachezaji wetu wawili Ayoub Lyanga na Abdul Sopu.
Msubiri kwa hamu sana. Sopu, makofi kwake. Piga kelele, piga kelele. Jamani, Sopu kidogo tu hapa. Mkae, mkae. Azam FC, jina lake ni Ayoub Lyanga. Makofi mengi kutoka kwake Ayoub Lyanga. Sijasikia makofi mengi kwa Ayoub Lyanga.
Azam FC. Kwa kusema hayo, naomba nitiririke kama ifuatavyo. Tumezoea maisha yalikuwa huko zamani, kuanzia leo tunaanza maisha rasmi, maisha mapya, maisha ya kiAzam FC. Kwa hiyo ujio wenu hapa uanze leo, lakini siku zote tuwe pamoja kama tulivyokuwa leo. Tutakuwa pamoja na Azam FC na Feitoto na Sopu na Ayoub Lyanga na kila mmoja ambaye yuko hapa na wengine ambao ujumbe wa leo utawafikia.
Mimi kama mchezaji kwanza naweza kusema kwanza nawaahidi makubwa katika msimu ujao, kwa na naamini tutafanya vizuri na tegemee makubwa katika msimu ujao.
Azam oye! Vijana safi, michezo safi. Asanteni sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na uhai, lakini pia kutufikisha kwenye shule yetu hii adhimu kwa ajili ya ufunguzi wa tawi letu la Azam ni Kidatu Zanzibar. Lakini pia ndugu mliohudhuria kwa mafanikio makubwa ya kusapoti timu yetu ya Azam pamoja na bidhaa zote, lakini pia kuwapongeza kwa sababu Kidatu hii ilikuwa ni kijani na manjano, lakini leo imekuwa blue kwa nyekundu na nyeupe. Inaonekana wazi tunaamua kufanya mabadiliko ya michezo kwa upande wa Zanzibar, lakini pia tukiwahabarisha ndugu zetu waliobaki waje nyumbani hapa, kumenoga, nyumbani kuzuri, nyumbani safi. Lakini pia tuwapongeze wadau wetu hawa waliokuja kutusapoti kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya ufunguzi wa tawi hili. Inaonyesha wazi kwamba lengo ni kusukuma michezo mbele.
Azam FC. Naam.
Asante sana. Na 2, 3. Makofi mengi jamani. Tunashukuru sana.
Nimeishiwa maneno ya kuongea. Kazi yangu ni kuongea, lakini yameisha maneno. Hii heshima niliyopata hapa ni kubwa sana na ni deni kubwa sana. Deni hili halilipwi na mimi tu, linalipwa na umati wote huu, umma wote uliokuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono hawa waliofanya kazi hii, waliotoa ardhi yao, waliokubali jengo lao likatumika, na nyinyi nyote ambao mko hapa. Tunashukuru sana na asanteni sana kwa umoja wenu.
Tukiwa bado huko Zanzibar, nyota wetu mpya Faisal Salum Fei Toto kwa kushirikiana na nyota mwenzake Abdulaziz Makame almaarufu Bui waliandaa mechi ya hisani kusaidia wakina mama. Mechi hiyo ilikutanisha nyota kadhaa wa ligi ya bara kutoka ndani na nje ya nchi wakishirikiana na nyota wanaocheza Zanzibar.
Bosi, naweza kurudi nyuma kidogo sababu akienda huko mwanangu.
Mama hicho ndio mlioambiwa mmekimisi surprise ndio hiyo.
Faisal Salum, hongera kwa mchezo wa leo, lakini huu mchezo sio wa kiufundi sana, ni wa kimatukio ya kibinadamu zaidi. Hebu tuzungumzie mafanikio ya tukio hili la leo.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mafanikio ya mchezo huu ni kama nilivyosema awali kwamba ni kusaidia wamama wajawazito pamoja na wazee, na imani kwa watu waliojitokeza, hiyo fedha itapatikana na imani imetosha kwa uwezo wetu sisi, kwa hiyo tutapeleka inshallah. Sisi hatuna cha kupata chochote kwa Mungu. Yeye Mungu atatupa zaidi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru mashabiki wote ambao walijitokeza, tunawashukuru Azam TV, tunashukuru benki ya watu wa Zanzibar PPZ. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Tukio limeshafanyika na umati umeonekana hivi, lakini wanajiuliza kwa nini wakina mama? Yaani kwa nini hamkuangalia upande mwingine watoto labda nini? Kwa nini wakina mama kwanza?
Sisi tumezaliwa na kina mama. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tumekaa Abdulaziz Makame, tumefanya research mahospitalini na tumeona wakina mama wanapata shida. Kwa hiyo tumeamua kufanya hili jambo ili kupeleka katika jamii ya wakina mama, lakini mwakani pia tutafanya research zaidi ili tuone sehemu gani pungufu tupeleke tulichojaliwa.
Uliwezaje kuwashawishi wachezaji wa kimataifa ambao tulitarajia sasa hivi wako makwao, lakini wakabaki na kuhudhuria leo?
Wachezaji wengi mimi ni marafiki zangu na nimeishi nao vizuri, kama kina Mayele, kina Sopu, kina Lyanga, kina Mohamed Hussein. Kwa hiyo nimeishi nao vizuri na tulikuwa tunakutana mara kwa mara, na niliwaambia kwamba awali kwamba nina tukio langu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wao, wamekuja, kwa nimefurahi sana.
Umecheza timu moja na Sopu na Lyanga ambao utakuwa nao msimu ujao. Unaweza ukazungumziaje combination yako wewe na wao kwa ilivyokuwa leo?
Combination ilikuwa nzuri, na na imani nikipata mazoezi zaidi ya kukutana nao mazoezini, tukafanya mazoezi tukazoeana zaidi, kwa hiyo na combination itakuwa nzuri zaidi na tutaipambania Azam FC, tutaifikisha mbali.
Na kusimamisha umma hapa Chamazi, bao la pili.
Jumatatu ya Juni 21, nyota wawili wakubwa wa Tanzania, Mbwana Samatta na Ali Kiba, kupitia taasisi yao ya Sama Kiba, waliandaa mechi ya mpira wa miguu iliyofanyika dimbani Azam Complex. Mechi hiyo ya hisani ilikuwa maalum kwa ajili ya kuchangia huduma kwa watoto waliozaliwa kabla ya muda. Mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo alikuwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete.
Nimekuja kidogo, nimetoka kuja kuangaza angaza. Msingenialika nisingejua kwamba mambo ya Azam yamekuwa mazuri kama ilivyo hivi. Ile nilikuwa naenda kufikia ile ya wakati ule. Nilipita kulikuwa na mabweni wanaweka wachezaji, nadhani nao pa majengo yamekuwa mazuri zaidi sasa. Tunashukuru Azam kwa kuwezesha hii shughuli kufanyika hapa, maana nao wamechangia. Vinginevyo mkitumia uwanja kama huu tungedaiwa kulipa, lakini Azam nao wametoa mchango wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mimi kwa upande wa Azam niseme mimi nilikuja kukifungua hiki kiwanja nilipokuwa rais. Niliwapongeza sana kwa uamuzi ule, lakini wakati ule hakikuwa kiwanja kama kilivyo sasa. Hapa leo mimi nimeshangaa. Nimeshangaa uzuri wa hiki kiwanja. Nyasi hizi. Sijui viwanja vingapi vina nyasi kama hizi hapa. Mandhari haya, mazingira haya. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam kwa kuendeleza kiwanja hiki. Kimekuwa kina sifa yoyote ile ya kimataifa. Labda waseme tu hakifanani kama ilivyo uwanja wa Uhuru, hakifanani kama ulivyo uwanja ule wa Mzee Mkapa Lupaso pale wanaita wengine. Lakini tunawashukuru sana pia kwa mchango mkubwa mnaotoa kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Mnayo timu kabambe kabisa, timu nzuri kabisa, mnawekeza ya kutosha. Endeleeni kuwekeza ili mchezo wa soka uweze kukua. Maana siku zote tulikuwa na timu mbili tu, Yanga Simba, Simba Yanga, Simba Yanga. Leo iko Azam. Na wakati mwingine wakicheza Azam na zile timu kubwa nazo huwa zinapata zinaiona onja joto ya jiwe. Sasa hiyo ndio itakayosaidia kukuza mchezo wa mpira.
Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, usisahau kumbuka kwamba Azam FC ni timu bora, bidhaa bora.